Wakenya tena wakiamsha. Kundi la watu wenye silaha limevamia makao makuu ya Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya jijini Nairobi wakati wa maandalizi ya mkutano wa waandishi wa habari uliokuwa ukitaka kusitishwa kwa ukatili wa dola. Shambulio hilo limetokea Jumapili, siku moja kabla ya maadhimisho ya Sabasaba, siku ya kihistoria inayokumbusha mapambano ya kidemokrasia nchini humo. Kwa mujibu wa mashuhuda, watu hao wapatao 20 walivunja lango na kuanza kuwashambulia waliokuwepo, wakidai wanapinga maandamano. Mkutano huo ulikuwa umeandaliwa kwa kushirikiana na Women's Collective Kenya, kundi la kijamii linalopigania haki za wanawake na vijana waliopotea na kuuawa na polisi. Waliowashambulia walikuwa na silaha kama virungu, huku wengine wakionekana kushirikiana na polisi, hali iliyojitokeza pia katika maandamano ya Juni 17 ambapo waandamanaji walivamiwa na wanaume waliokuwa wamepanda pikipiki na kubeba mijeledi. Tangu Juni, takribani watu 19 wameuawa katika maandamano, huku hasira dhidi ya Rais William Ruto zikiongezeka kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, ufisadi na ukiukaji wa haki za binadamu.